Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inamhusu babe mama wake na mbunge wa Mbeya mjini, na kuwa namzungumzia Faiza Ally ambaye ni babe mama wa Mr. Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, mbunge wa Mbeya mjini pale. Kama ambavyo unamfahamu, Sugu ni mbunge pia, lakini mwimbaji wa muziki wa hip hop kutoka hapa nchini Tanzania. So Sugu alibahatika kumpa baraka Faiza ya mtoto mmoja wa kike aitwa Sasha Desdelia. So by the way, Faiza bado yupo China, ameenda kuchukua mzigo. Kama ambavyo fahamu kwamba Faiza ni mfanyabiashara mkubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania, ni mfanyabiashara wa biashara mbalimbali, anatoa nguo kule China anakuja huku, lakini anafanya kwa oda, nywele, kila kitu ambacho kimtuma yeye China anakuambia kila kitu kipo. Kwa hiyo ni mfanyabiashara wa kila kitu. So yani kuna kitu ambacho ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, watu wakasema hii bangi ya China kiboko, na kama ingekuwa bangi ya Tanzania hii kitu ya Arusha au Mara hii, kwa sababu konki. Faiza bwana amewajia juu Clouds na kuachana ukweli. Ameona ka Clouds wanazingua hivi, yani hataki sijui zile kona kona nini nini, hajawatag Clouds, lakini kwa kitu ambacho amekiandika moja kwa moja lazima utajua ni habari moja kwa moja, taarifa imepelekwa Clouds, ndio? So ameona acha tuseme ukweli, mkizingua mimi nawachana, mkifanya vizuri mimi nawasifia. Sababu Faiza hata kuna muda mwingine tulikuwa tuna misiba, wataambia Faiza mbona ulia? Nakwambia sasa aliyekufa mimi namjua, mimi nimlilie yeye kama nani, nisikitike kama nani? Sasa kuna muda mwingine anasema vitu watu wanasema kweli. Kama ambavyo unafahamu, siku ya jana tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, Clouds Media Group walikuwa wana utoaji tuzo za Malkia wa Nguvu mwaka 2019. Ni tuzo ambazo huwa zinatolewa kwa wanawake ambao wamefanya makubwa katika jamii na yakaonekana yakaweza kuwatoa wao from zero to hero, na hata kama labda hawajafikia sehemu kubwa kiasi hicho, lakini wamethubutu na wakaweza. Ni tuzo ambazo ziliasisiwa na marehemu Mr. Ruge Mutahaba, nakumbuka alizianzisha miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zimekuwa endelevu, na hata Ruge alipofariki Clouds hawakusema waziache, wameziendeleza. Na siku ya jana tarehe 6 mwezi wa 4 rasmi zilikuwa zinatolewa. Ni tuzo ambazo huwa zina category mbalimbali. Kuna sehemu ya burudani, entertainment na burudani, kuna sehemu ya wajasiriamali, kuna sehemu ya wanawake ambao wana ushawishi katika jamii, kuna sehemu ya afya. Yani ni tuzo ambazo zimecombine sekta mbalimbali kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni tuzo ambazo zilitolewa jana na walipata watu wengi kiasi kikubwa. Miongoni mwa watu ambao walipata ni kina Faraja Kota ambao tunamfahamu kama Faraja Nyalandu, kuna Shishu Baby Shilole, kuna Lea Richard Mwenda Mseke, wengi tukimfahamu kama Lamata. Sasa wacha nikupitishe katika miongoni mwa watu ambao walipata tuzo japo kwa ufupi, alafu uone kile ambacho alikiandika Faiza na hichi ambacho wamekitoa Clouds, uone ni kweli maneno ya Faiza yako sahihi. Kwanza tuanze na alichokiandika Faiza. Faiza ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ingawa ameshaenda kufuta. Faiza ameandika hivi: mimi hapa malkia wa nguvu kwa sababu sina niliui. Kuna neno fulani amelitumia ambalo si zuri kulitamka hapa. Akasema kwamba mimi hapa ni malkia wa nguvu kwa sababu, akatamka hilo neno hapo, akasema sikufanyilile hivyo ili kupata jina, sina bwana tajiri wala sijipendekezi kwa yoyote, nilipo nipo kwa nguvu zangu. Tagi wote waliobebwa bebwa na bado wanatangazwa kina malkia wa nguvu. Akaviimoji vya kucheka vingi. Afa akasema kwamba halafu kama unajikubali niambie kwa nini unahisi wewe ni malkia wa nguvu, Faiza Ally malkia wa nguvu 2019. Afa akasema kama vipi tutaanzisha tuzo zetu tujivike wenyewe. It means kwamba Faiza ameamua kujipa tuzo mwenyewe ya malkia wa nguvu, na amesema kwamba yeye ni malkia wa nguvu, haja naniliu na wanaume hivyo ili kupata jina, kama ambavyo watu wengine wanapata utajiri kupitia waume zao, wanapata sifa kupitia watu.
Ambao wana mabwana matajiri, wanawaweka mjini, wanawafungulia mabiashara. Kwa hiyo Faiza yeye anasimama yeye kama yeye kwa mujibu wake, ndio maana akasema yeye ni malkia nguvu, hajabebwa. Sio kama akasema tagi waliobebwa na bado wanatangazwa kwamba ni malkia nguvu. Ni maneno fulani ambayo watu wakasema du, Faiza naye hanaga mdomo wa kutulia, yani mdomo wa Faiza yani siku zote ukogo juu juu tu, eti kwamba mdomo koma. Wewe Faiza wewe, mbona uko hivyo? Sasa wacha nikufahamishe, zimetolewa tuzo mbalimbali na miongoni mwa watu ambao walipata tuzo, huyu ni mwanadada ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania miaka ya nyuma hapo kidogo, anaitwa Faraja Kota. Jina lake kamili anaitwa Faraja Kota, lakini anatumia Faraja Nyalandu. Ni mke wa aliyekuwa mbunge wa Singida Mr. Lazaro Nyalandu, ndio mke wake. Sasa Faraja Kota yeye alipata tuzo ya mwanamke mhamasishaji, inakwenda kwa jina la Inspiration Icon, mwanamke mhamasishaji, kwa alipata tuzo hiyo. Lakini pia kuna dada mmoja ambaye anaitwa Maria Muidi, yeye alipata tuzo ya mfanyabiashara wa sekta ya chakula. Lakini pia katika biashara hiyo hiyo ya sekta ya chakula, mtu mwingine ambaye alipata tuzo ni nani? Ni Shishi Baby, Shishi Trump, Shilole. Na mtu mwingine ambaye alipata tuzo katika sekta hiyo hiyo ya mfanyabiashara ya chakula ni dada mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Doroth, ambapo biashara yake anatumia ati Dorika Catering. Sasa kuna mtu mwingine ambaye alipata tuzo pia kwa sekta nyingine ni mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Lea Richard Mwendamseke. Huyu yeye ni nani? Ni miongoni mwa video camera wanawake ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nchini Tanzania. Ni producer na ni film director kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Amekuwa mfuatiliaji mzuri wa filamu za Kitanzania, utakuwa umemuona sana katika filamu za watu wengi. Miongoni mwa watu ambao wamewahi kudirect na kuandika script ya filamu zao ni kina Hemedi, kina Mlela, Jacqueline Wolper, lakini pia ndiye mmiliki wa ile series ambayo inakwenda kwa jina la Kapuni ambayo huwa inaonyeshwa na Maisha Magic Bongo. Ni series ambayo imewakutanisha Watanzania wengi sana kama umeshawahi kuitazama. Mle kuna kina Gabo, kuna kina Yeodero, kuna yule Tausi Mdegela, kuna Dora, kuna watu wengi sana mle ndani, kuna kina Hemedi ambapo kama ulimuona pia DJ wa Diamond Platnumz alihusika katika series ile na kwa namzungumzia Romy Jones. Kwa hiyo yeye ndiye mmiliki wa series ile na pia ndiye director na mwandishi wa series ile. Kwa hiyo alistahili kwa upande mwingine kupewa tuzo kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa nyuma ya kamera. Lakini pia tuzo nyingine ambayo mtu mwingine ambaye alipata tuzo ni mwanamama ambaye anakwenda kwa jina la Asha Baraka. Huyu yeye alipata tuzo katika kiwanda katika sekta ya entertainment industry. Ni pia amethubutu na akaweza. Ni mwanamke ambaye ameweza kumanage wasanii kupitia bendi yake Twanga Pepeta, kama umewahi kumfuatilia. Kwa hiyo yeye pia aliweza kupata tuzo hiyo. Lakini kuna tuzo nyingine ambayo ilikwenda kwa Bibi Maria Modemba ambaye ilienda kwa fashion and beauty, yani mitindo na urembo. Maria Modemba kama unamfahamu kwamba amewahi kuwa Miss Tanzania, lakini pia ni Kisura, mwanzilishi wa yule binti Kisura kama unakumbuka. Yeye kwa sasa hivi haishi nchini Tanzania, lakini ni Mtanzania ambaye huwa anakuja na kuondoka, na kama mwezi mmoja uliopita alikuwa hapa nchini Tanzania lakini akawa ameondoka. Pia kuna dada mwingine ambaye kwenda kwa jina la Asia, yeye pia alipata tuzo hiyo katika sekta ya mitindo na urembo. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao walipata tuzo, nikisema ni wanania hapa sitowamaliza. Sasa sijajua ni yupi ambaye Faiza alilenga amebebwa, na unajua kila mtu huwa na mawazo yake. Hatuwezi kujua kwamba yeye alisema hivyo kwa sekta gani. Wewe pia unaweza kuwa una mchango wako ukasema kwamba unajua fulani umemtaja hapo au fulani alipata tuzo lakini alibebwa kiukweli. Unaweza pia kudropisha comment yako hapo, alafu sisi tutaiona. Unajua kila mtu huwa ana mawazo yake, na kiukweli Tanzania ni nchi huru kabisa ambapo tuna amani na tuna uhuru wa kuzungumza chochote kile tunachojisikia. Kikubwa tu zaidi tusivunje sheria za nchi, usimtukane mwenzio, usimdhihaki mwenzio, usimtendee ubaya mwenzio, lakini fanya unachojisikia ila usivunje sheria za nchi. So hata kwa Faiza yaweza kuwa mawazo yake yeye ndiye ameona vile, lakini wewe pia unaweza kama una mchango wako ukatuambia, unadhani alichokisema Faiza Ally ni kweli? Clouds wamewabeba watu, wamewapa watu tuzo ambao hawakustahili kuwa malkia wa nguvu, wamewabeba beba tu. Unaweza pia kusema chochote kile alafu tukaweza kushare na wewe. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii.
Naomba jamaa msikose kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana